أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الفلاح، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا Muhammad شرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، إن الله تبارك وتعالى يقول في سورة البقرة: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. صدق الله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته فقد فاز المتقون. Amma ba'd. Ndugu zanguni katika iman, ama baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia ziada ya rehema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakika wacha Mungu wanastahiki kufaulu. Ndugu zanguni katika imani, biauni llahi ta'ala, leo tutazungumza maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyotuamrisha, aliyotuelekeza katika namna ya kutafuta riziki pamoja na kula hiyo riziki ambayo Allah atatujalia. Islam sigeni hapa kwanza hapa. Tusikize kwa sababu bora. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea mwongozo ndani ya Qur'an. Qur'ani haijaacha kitu. Imeeleza maisha yote ya mwanadamu ambayo anatakiwa aishi katika hii dunia, na imeelekeza pia maisha ya baadaye ambayo ni maisha ya akhira, na imeonyesha pia maisha ya kaburini. Imeeleza kila hatua ya mwanadamu popote pale ambapo atakuwa na atakapokuwa, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshamuelezea mwanadamu maisha yake ndani ya Qur'an tukufu. Ya ayuhan nas, enyi watu. Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul Baqara aya ya 168, ya ayuhan nas, enyi watu, kulu mimma fil ardi halalan tayyiban, kuleni katika ardhi, kuleni vilivyokuwepo katika ardhi, halalan, vya halali, tayyiban, Vilivyokuwa vizuri. Wala tattabi'u khutuwati shaitani, na wala msifuate nyenendo za shetani, msifuate nyayo za shetani. Innahu, hakika ya huyo shaitan, lakum aduwwun mubin, kwenu nyie ni adui wa waziwazi kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia kulu mimma fil ardi halalan tayyiban. Sasa tujiangalie maisha yetu, je, tunakula vile vyakula vya halali? Ameanza kusema kulu mimma fil ardi halalan, kuleni katika vyakula vilivyokuwepo ardhini, halalan, vya halali, tayyiban, vizuri. Wala tattabi'u khutuwati shaitani, na wala msifuate nyayo za shaitani aliyelaaniwa. Innahu, hakika ya huyo shaitan, lakum aduwwun mubin, kwenu nyie shetani ni adui wa wazi. Innama ya'murukum bis-su'i wal fahsha'i, hakika shaitani kazi yake ya'murukum bis-su'i, anakuamrisheni nyie kufanya mambo mabaya, wal fahsha'i, na mambo machafu. Wa an taqulu, na mseme nyie, ala Allahi, kwa Mwenyezi Mungu, ma la ta'lamun, yale mambo ambayo hamuyajui. Sasa leo tujiangalie Waislamu, aya hii tunatekeleza vipi amri hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kweli tunatafuta vya halali? Jiangalie maisha yako, vyakula unavyokula, pesa ambayo inakuwa ni sababu ya kupatikana chakula, je, unaipata katika njia iliyokuwa ya halali? Kama pesa unaipata katika njia ya haramu, utakachoenda kununua kupitia pesa ile kitakuwa ni chakula cha haramu, kwa sababu umeipata na pesa ya haramu. Kulu mimma fil ardi halalan tayyiban. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ayuha nnas, enyi watu, ittaqillaha, mcheni Allah. Ayuha nnasu, enyi watu, ittaqullaha, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ajmilu fi talabi, na mfanye uzuri wa kutafuta, mfanye uzuri wa kutafuta riziki. Fa inna nafsa, hakika ya nafsi, lan tamuta, haitokufa, hatta tastawfiya rizquha, mpaka imalizike riziki yake. Fattaqullaha wa ajmilu fi talabi, mcheni Allah na mfanye uzuri katika kutafuta. Wa in abtaa anha, endapo itachelewa riziki, fattaqullaha, endeleeni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Fakhudhu ma halla, mtakapoipata sasa chukueni zile riziki ambazo zimekuwa ni za halali. Wada'u ma harrama, na muache ile riziki ambayo imekuwa ni ya haramu, kwa sababu fa inna nafsa lan tamuta hatta tastawfiya rizquha. Maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza hivyo, fa inna nafsa, hakika ya nafsi, lan tamuta, haitoweza kufa kabisa, hatta tastawfiya rizquha, mpaka riziki yake imalizike. Riziki itakapomalizika ndiyo itakuwa ni mwisho wa mwanadamu kuishi katika hii dunia. Kwa hiyo Allah ametueleza tule vyakula vya halali tena vilivyokuwa vizuri. Hajaishia tu halala, akatueleza pia tule vile Vyakula vizuri. Wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin, hakika shetani kwenu nyie ni adui aliyekuwa wazi. Sasa maisha yetu ya leo, asilimia kubwa watu wengi wanatafuta riziki kwa njia zote mbili, za halali na za haramu, mchanganyiko. Leo watu hawajali halali wala haramu, wanakusanya tu. Anajua kwamba hiki chakula hiki ni cha haramu, hii pesa ni ya haramu, hii kazi ninayofanya mimi ni ya haramu. Leo unamuona Muislamu na unajua kabisa yule ni Muislamu, lakini anadiriki kuweza kujenga banda la nguruwe, alafu baadaye anamweka mtu ambaye sio Muislamu. Yeye hataki kujulikana kwa sababu ameona biashara ya nguruwe inaenda kwa kasi na ina pesa nyingi. Muislamu anachukua jukumu la kujenga mabanda ya nguruwe na kuwaajiri ambao sio Waislamu waweze kusimamia pale. Yeye hataki kujulikana kwamba anafanya biashara ya kuuza nguruwe. La tajni nafsun ala ukhra, nafsi isichume kosa kuitumia nafsi nyingine. Sasa leo Muislamu anakuwa na banda la kufugia nguruwe, alafu baada ya pale anamweka mtu ambaye sio Muislamu ili asitambulike kwamba yeye ndiyo mfugaji. Baada ya pale zile pesa ambazo zinapatikana kupitia biashara ya nguruwe ndizo ambazo anaendeshea maisha yake. Bado upo katika haramu, hujatoka. Kazi yako wewe unauza nguruwe na pato lako ni la haramu, kwa sababu hiyo ni biashara ambayo ni ya haramu. Leo jamii ilivyokuwa ni hali ya kusikitisha, hatuangalii halali wala haramu, tunakusanya tu. Kulu mimma fil ardi halalan tayyiban, kuleni vilivyokuwa katika ardhi vya halali tena vilivyokuwa vizuri. Ni hali ambayo inasikitisha. Kuna baadhi ya watu ambao ni ndugu zetu Waislamu, lakini mambo ambayo wanayafanya ni aibu, ni aibu, ni aibu. Yeye ana pesa zake, hataki kujulikana, anazitumia pesa zile, anajenga sehemu ya ulevi, watu wanakunywa, lakini anaye mwajiri wake ambaye amemweka pale, naomba uniangalizie hizi pesa zangu. Muislamu anadiriki kuweza kuweka nyumba ya ulevi, nyumba ya ambayo mambo mengi machafu yatafanywa pale, alafu baada ya pale pesa ndiyo ambayo inaendesha maisha. Wewe itakuwa kila siku unaendelea kufanya kazi za haramu na kupata pesa ya haramu. Maisha yako wewe itakuwa riziki zako ni za haramu ambazo unazitafuta. Ya ayuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiban wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Na Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia kila mwanadamu kuweza kutambua analolifanya kwamba ni kosa. Hakuna hata mmoja ambaye anafanya kosa alafu akaacha kujua kwamba hili ni kosa. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, Mwenyezi Mungu nafsi ameipa ilhamu, ameipa ilhamu ya kuweza kujua uovu wake na wema wake. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, nafsi Mwenyezi Mungu ameipa ilham, ameipa ufahamu wa kuweza kujua kwamba ili nililofanya ni la halali, ili nililofanya ni la haramu, nililofanya ni baya na nililofanya ni jambo zuri. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, kulu mimma fil ardi halalan tayyiban wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Innama ya'murukum bis-su'i wal Tutakapotafuta riziki za haramu, basi maisha yetu sisi itakuwa ni ya taabu, kwa sababu tunaingiza vitu ambavyo ni vya haramu tumboni. Na miongoni mwa mambo ambayo yanamsababisha mtu akose riziki ni kula vyakula vya haramu vinavyopatikana kwa njia ya haramu. Miongoni mwa mambo ambayo yanafanya dua yako wewe isijibiwe na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wakati ambao unakula chakula kupitia pesa ya haramu. Chakula kile unapokila ukawa unamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu hakujibu dua yako hiyo, kwa sababu ndani ya tumbo lako kuna chakula ambacho cha nini? Ni cha haramu. Kwa hiyo Allah anatuelekeza tule vilivyokuwa vizuri. Unapotakiwa kula kizuri, lazima kwanza ukitafute. Sasa utafutaji wa riziki unatakiwa uwe ni wa njia ya halali. Pata tabu, pata shida, lakini uwe unaitafuta halali. Wapo watu ambao wanatafuta riziki zao za halali, lakini kwa hali ya shida sana. Unamkuta kijana anaokota makopo kwa ajili ya kwenda kuuza ili apate pesa, kilo moja sijui ni shilingi ngapi, lakini anazitafuta zile chupa, anaenda kwa ajili ya kwenda kuuza apate riziki yake ambayo ya nini? Ni ya halali. Lakini ukimwangalia ana uwezo kwamba yeye anaweza, kwamba mimi naweza kwenda fulani nikamwibia, lakini akaacha lile pale, akavizia chupa ambazo watu wanakunywa maji wakidondosha, yeye anaokota anatia kwenye chupa yake, ili mradi aende akajipatie riziki ya halali. Yule ni bora kuliko yule ambaye anapiga watu roba, anapiga watu kabari kwa ajili ya kupata riziki, anamdhulumu mtu eneo lake kwa ajili ya kupata nini? Ya kupata riziki. Yani yeye haangalii kwamba hii ni halali au ni haramu. Sasa leo mtu anaonekana anaokota machupa yale, wengine wanamchukulia kwamba kama anadhalilika vile, lakini ni bora kuliko kwenda kuiba. Inna Allaha yuhibbu an yara abdahu ta'iban fi talabi alhalal. Bwana Mtume anasema inna Allaha yuhibbu an yara abdahu, hakika ya Mwenyezi Mungu mtukufu anapenda amuone mja wake taiban, akipata tabu, fi talabi halali, katika kuitafuta nini? Halali. Sasa wewe unafurahi katika kutafuta haramu, lakini Allah anapenda akuone unapata shida katika kutafuta riziki yako iliyokuwa ya halali. Beba magunia ya viazi sokoni upate riziki yako ya halali, ni bora kuliko kukaa na ukaingia katika biashara za haramu. Ukiangalia maisha yetu sasa hivi ni hali ya kusikitisha sana. Riba zimetawala kila kona, riba zimetawala kila kona. Pesa zinachukuliwa zile, ndiyo baadaye tunakuja tunaendeshea maisha, kuelisha familia na pesa ambazo Mwenyezi Mungu hajaziridhia, kwa sababu zinapatikana katika njia ambayo ya nini? Ni ya halali. Alaika bitaqwallahi in kunta ghafilan yatika bil arzaqi min haythu la tadri. Alaika bitaqwallahi in kunta ghafilan, na kuhusia ndugu yangu, jilazimisha na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa wewe ni mwenye kughafilika. Yaatika bil arzaqi, Mwenyezi Mungu atakuletea riziki min haythu la tadri, katika njia ambayo wewe mwenyewe hautarajii. Walau dhunna, na lau kama ingedhaniwa, kama inadhaniwa, anna rizqa yati biquwa, kwamba riziki inakuja kwa nguvu, lama akala Kupata riziki, lakini kuna vijindege, kuna viumbe vidogo vidogo tu, lakini vinapata nini? Vinapata riziki. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, tuleni vyakula vilivyokuwa vya halali tena vilivyokuwa vizuri. Kabla hatujakula tunatakiwa kwamba tunatafuta, wakati wa kutafuta sasa ndiyo tutafute pesa kwa njia ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaridhia. Utakapoipata pesa ya halali, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuridhia wewe, kwa sababu unatafuta haki iliyokuwa yako. Usije ukatafuta riziki kwa njia ya haramu, utamkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha baada ya pale utaingia katika kudhulumu, utaingia katika kuiba, utaingia katika unyang'anyi, utaingia katika utapeli, utaingia katika njia zozote zile ambazo Allah haridhii. Kwa hiyo ndugu zangu katika iman, kulu mimma fil ardi halalan tayyiban wala tattabi'u khutuwati shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Inna Allaha tabaraka wa ta'ala yaqulu wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun. Fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaytanir rajim. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiban wa la tattabi'u khutuwati shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ana iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Amma ba'd. Ndugu katika imani, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kumtakia ziada ya rehema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninawahusia kwa mara nyingine pamoja na kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika wacha Mungu wanastahili kufaulu. Ikiwa tunaendelea na hotuba yetu ambayo inahusiana namna ya kuweza kujitafutia riziki za halali pamoja na kula vyakula vya halali na vilivyokuwa vizuri. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika aya nyingine katika Suratul Baqara aya ya 172, ya ayyuhalladhina amanu kulu mimma razaqnakum, ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, enyi ambao mmeamini, kuleni vyakula vizuri katika vile ambavyo tumewaruzukuni nyinyi. Washkuru lillahi, kisha baada ya hapo mumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. In kuntum iyyahu ta'budun, ikiwa nyinyi mnamwabudu Mungu peke yake. Washkuru lillahi, na mshukuruni Mwenyezi Mungu. In kuntum iyyahu ta'budun, ikiwa nyinyi mnamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa tukiangalia washkuru lillah, Alhamdulillahi rabbil alamin. Ile pale ni shukrani, lakini yale tunasema kwamba ni matawi ya shukrani. Sema alhamdulillahi rabbil alamin ni matawi ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, lakini mizizi yenyewe au shina katika kutoa shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala unaposwali ndiyo miongoni mwa mashina katika mashina ya shukrani. Kusema alhamdulillahi rabbil alamin ni matawi katika matawi ya shukrani. Kwa hiyo shukrani nyingine ambayo anaitoa mtu ambayo kwamba ndiyo mizizi ya shukrani, Mwenyezi Mungu amekujalia hela, alafu baada ya pale ukaitumia sehemu ambayo ni sahihi, ukawa unawasaidia watu wale ambao wanahitajika kusaidiwa. Ile ndiyo mizizi na ndiyo mashina ya shukrani. Sasa kwamba mimi namshukuru Mwenyezi Mungu bwana, riziki napata, ni kweli unamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini hiyo ni matawi katika matawi ya nini? Ya shukrani. Na ukiwa unaswali ndio unaonyesha shukrani ya dhati kwa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Unapokuwa na afya njema ukafanya yaliyokuwa ya halali, ukawa haumuonei mtu, kwamba unaweza ukawanyanyasa watu kwa nguvu ulizokuwa nazo, lakini ukamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukawa wewe ni mpole kushinda wapole. Kwa hiyo pale wewe unaonyesha nini? Unaonyesha shukrani. Nguvu zako unazitumia katika kuamua watu wasipigane, katika kuamua watu wasigombane. Pale ndio unaonyesha mizizi pamoja na mashina ya shukrani. Kwa hiyo Allah anatuambia kwamba washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun, mshukuruni Allah Subhanahu wa Ta'ala ikiwa yeye peke yake mnamwabudu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tutafuteni riziki zilizokuwa za halali, tuleni vyakula vya halali vilivyokuwa vizuri. Lakini tutakaposhikamana na mambo ya haramu, maisha yetu yatakuwa ni ya vurugu, maisha yetu itakuwa ni ya dhiki, maisha yetu itakuwa ni ya tabu kila siku, kwa sababu kumbe tuna makosa ambayo tunamkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala katika utafutaji wa riziki. Leo watu wanatafuta riziki kwa njia zile ambazo unaona kabisa huyu anafanya makosa, anakuambia kwamba kesho ina Mungu, kesho na nini, kesho wewe unasema kesho bana, sisi tuangalie leo. Mtu anadhulumu, ambia shehe kesho akhera, ukwambia kesho mbona mbali huko, kila siku kesho haifiki. Sasa kwa nguvu zako ulizokuwa nazo usiwanyanyase watu, usiwadhulumu watu, kwa sababu mshairi mmoja anasema la tadhlimanna idha ma kunta muqtadiran, la tadhlimanna idha ma kunta muqtadiran, usidhulumu kabisa ikiwa wewe ni mwenye uwezo. Fa inna dhulma ghadan yaudu ila nadam, kwa sababu dhulma kesho inarudi kuwa ni majuto. Tanamu ainaka, macho yako yanalala, yani kwamba wewe unalala. Walmadhlumu muntabihun, na yule uliyemdhulumu ni mwenye kuzinduka kwamba halali. Yad'u alaika, anakuombea wewe dua baya. Wa ainullahi lam tanami, lakini macho ya Mwenyezi Mungu hayalali. Maana yake Mwenyezi Mungu halali. Kwa hiyo usije ukajiona una nguvu ukawadhulumu ambao hawana uwezo, ukaona kwamba umefaulu. Kule kusikitika tu, Mwenyezi Mungu, haki yangu, ile ni dua mbaya kwa wewe ambaye unamdhulumu mtu. La tadhlimanna idha ma kunta muqtadiran. Kwa hiyo tujiepusheni na kudhulumu, kwa sababu watu leo wanafanya dhulma na anajua kwamba hii ninayofanya mimi ni dhulma hii. Ninamnyang'anya mtu eneo lake, ninauza eneo lake, lakini najua kabisa ili eneo la fulani. Wewe kwa sababu tu unatafuta pesa, mengine tutajuana baadaye, kwa sababu umeshaeka mizizi, umeshaeka ulinzi kwa hao ambao kwamba unawategemea, kwamba hata mtu akikushtaki, hodari wa kuzungumza, hodari wa kujua waganga, hodari wa kufanya kila namna ile kesi ibadilishwe na irudi kwa yule aliyedhulumiwa, ndiyo awe ana makosa.
Ndugu zangu katika iman, kulu mimma fil ardi halalan tayyiban wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Tusifuate nyayo za shetani, kwani shetani kwenu nyinyi ni adui wa waziwazi kweli kweli. Shetani kwetu ni adui mkubwa sana ambaye tunatakiwa tujihadhari naye. Kwa hiyo tutambue kwamba khutba imeeleza namna ya kutafuta riziki za halali pamoja na kula vyakula vya halali na vilivyokuwa vizuri. Na Mwenyezi Mungu ameelekeza pia tutoe shukrani, washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun, katika kutafuta hivyo ambavyo tunavitaka kwa ajili ya kula na kuendesha maisha, basi tujilazimisheni na kutafuta riziki zilizokuwa za halali, kwa sababu ni masikitiko sana watu wanaume wapo wanaotafuta riziki kwa njia ambazo ni za haramu kabisa, na wapo kina mama ambao wanatafuta riziki kwa njia za haramu, tena kwa njia za udhalilisha, za kujidhalilisha, kwa sababu baadhi yao wamejiwekea kwamba ili aendeshe maisha basi autumie mwili wake kwa wanaume ndio aweze kuendesha maisha. Anatafuta riziki ya halali alafu anajidhalilisha. Kwa hiyo amuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala afanye ibada ili yale maisha mazito mazito ambayo kwamba anayo, ile hali ngumu ambayo anayo imuondokee, aache na biashara zile za haramu. Kwa sababu leo kuna vijana unawasikia kwamba mimi 3,000 yangu tu nishapata mshangazi, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Unafurahia, lakini elewa ni dhambi kubwa ambayo unafanyaje, unaifanya. Alafu unakuta kwamba ndiyo mwanamama amejiwekea kwamba hiyo ndiyo kazi yake ya kutafuta riziki, kwa sababu hakuna njia nyingine. Hivi kweli hakuna njia nyingine mpaka mtu atumie mwili wake kwa ajili ya kutafuta riziki? Hii ni njia ya kujidhalilisha ambayo Mwenyezi Mungu hairidhii. Kwa hiyo watu wajitahidi watafute riziki za halali, watosheke na ambacho wanapata, lakini waongeze bidii katika kutafuta riziki, sababu mshairi anasema watu wawili hawashibi, watu wawili hawatosheki, hawashibi, mwenye kutafuta ilmu na mwenye kutafuta pesa. Watu hawa wawili hawaridhiki hata kidogo. Nakuta mtu ni tajiri namba moja duniani, lakini kila siku bado anaongeza biashara zilizokuwa zinaleta pesa. Kwa hiyo ndugu zangu katika iman, kulu mimma fil ardi halalan tayyiban wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Na tukumbuke pia hadithi ya Mtume aliyosema, ayuhan nasu, enyi watu, ittaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu, wa ajmilu fi talabi, na mfanye mzuri katika kutafuta. Fakhudhu ma halla wada'u ma harrama, chukueni vilivyokuwa halali, wacheni vilivyokuwa vya haramu. Fa inna nafsa, hakika ya nafsi, lan tamuta, haitoweza kufa, hatta tastawfia rizquha, mpaka riziki yake imalizike. Kwa hiyo tusikambe watu, tusidhulumu watu, tukaona kwamba bora tupate kuliko kuondoka patupu. Yaani uko radhi upate riziki ya haramu, lakini usiondoke patupu. Ni bora uondoke patupu, lakini uende ukipate riziki iliyokuwa ya halali. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim alayhi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim alayhi. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعلنا مقيمين الصلاة ومن ذرياتنا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان Wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima yadhkurukum fas'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.